Ijabalebe Mungu bajune. Wewe ni nani? Umetokea wapi? Unatafuta nini kwenye kabati zangu? Yaani wewe unakuja tu unaingia ndani kama chooni. Sawa? Nao nikakuruhusu uingie humu na tumbo kama panya mwenye mimba. Eh? Nakuuliza wewe ni nani?
Eh, badugu bane, kijana, mbona unanitukana sasa? Kwani nimekufanyia nini? Mimi nimekujaga hapa, nimeleta na mtoto wangu. Mtoto wangu ndo anafanya kazi hapa kwa kwako.
Yo, eti bajugu bane. Bajugu bane. Halafu unasema eti mtoto wako akuleta hapa. Sawa? Mtoto wako ana siku 3 ashakuita wewe. Mwisho ataletea ng'ombe humu ndani. Sawa? Naomba uondoke, nitolee tumbo. Na hizo miwani uzani umevaa gilasi. Miwani gani?
Eh, wakosha kijana, obiza nkali, umekuwa mkali. Basi ngoja nimuite kijana wangu.
Silikwe mbwa. Upaka ugali. Uondoke, hakuna cha kumuita mtoto wako. Sawa? Ondoka mpumbavu.
Unamfukuza mzee wa watu,
Pumbavu, uondoke. Mimi sinaga yani kwenye nyumba yangu sinaga choo mbovu. Sawa?
unamfukuza mzee wa watu.
Na alafu na wewe acha mambo yako, unaongea nini?
Nenda.
Wewe umeolewa humu, sawa? Usiongee upumbavu. Nimesema mzee huyu aondoke na kitambi.
Bantuku yangu, kuna nini tena?
Mama yangu nimeakanyaga.
Jamani Mashanga, nenda kamtetee baba yako.
Hii, we ngojaga nikwende, atakwenda nitambue tu mwenye uso mwenye sura nyeusi kama tumbili, atanikoma tu leo.
Nimekwambia wewe mzee uondoke. Yaani wewe mzee hatuwezi kumaliza.
Namsikia na unguruma huko kama simba. We ngojaga nikwende.
Nataka mzee aondoke humu ndani.
Wewe mweusi kama tumbili kapenendwa, unamtukana baba yangu, amekufanyia gani? Bwana una masalau sana wewe mwaya wewe. Unamfukuza hapa ni kwako kwani? Achaga dharau.
Yo. Huyu ndo baba yako. Eh? Yaani ulizaana wenyewe. Kwa hiyo na wewe utakuwa na kipara ukikua kama huyu mzee. Yaani huyu ana sola, ndio maana umeme haukati humu ndani. Sawa. Sasa namfukuza. Amevaa koti. Walishasemaga kwamba koti la babu alikosi chawa, atakuwemo chawa. Mwambie aondoke, nimekwambia mwambie aondoke. Au na wewe kama ukitaka uondoke. Sawa, pumbavu. Iyo. Kumbe kuna na wazee wamezeeka alafu hawana busara. Yaani huyu eti nimemfukuza. Mimi hapana. Nilikuwa namwambia aondoke kwenye makabati, anapekua pekua nini? Eh? Yaani ndio kuingia ndani alishaanza kupekua. Sawa. Sasa huyu tutatunza hata hela. Huyu anavyoonekana atakuwa na kibatumbo kweli. Sio mzima au mzee unaumwa kisukari.
Mashanga, si msikia jamaa anavyosema. Anasemaga kwamba eti mimi sijui na kiriba tumbo sijui na nini. Yaani anadharau kweli. Yaani bora hata umekuja mtoto wangu. Najivunia kwa kuwa na wewe. Kwanza amekuona amenywea. Ni kijana mmoja mpumbavu sana, hana adabu hata kidogo. Sawa, tamalaga mzee. Yaani huyu waga na masalau sana. Yaani huyu jamaa mimi simuelewagi. Humu ndani tunashindaga kwa malumbano tu.
Kazee kaondoka.
Tufanye yameondoka hapa, namsikia na unguruma kwa chini chini. Tufanye yameisha, ila sirudie kauli mpovu.
Ataondoka labda mimi kama sio muwai.